Moment na situation ya mahusiano ya Zuchu sasa hivi imeendelea kuwa na hali mbaya kabisa kwa jinsi ambavyo pia inaonekana, na hii imekuwa ni moja kati ya story ambayo sasa hivi watu sasa wamemgeukia Zuchu kutokana pia na vile ambavyo pia alikuwa ametamba pale nyuma, hususan kipindi ambacho alikuwa anabishana na Mange Kimambi kwamba kwake Diamond Platnumz amefika na hawezi kabisa pia akamwacha kwa sababu yeye ni Mzanzibari na Wazanzibari huwa hawaachiki kirahisi rahisi. Sasa the new story sasa hivi ni kuhusiana pia na Zuchu kumunfollow Diamond Platnumz, ambapo amemunfollow kabisa kwenye akaunti yake ya Instagram. By the way, pia imekuwa ni moja kati ya story ambayo imemuibua mpaka Mange Kimambi ambaye pia amekuja naye kuibuka na kuzungumza mambo mengine, na imewafanya pia watu na wao kuzungumza ya kwao kutokana pia na vile ambavyo Zuchu mwenyewe pia jinsi alivyo na vile ambavyo Zuchu amekuwa pia ni moja kati ya mashosti ambao wanapitia moment ya huzuni sana sasa hivi na moment ya maumivu makali sana kutokana na kile kitu ambacho anafanyiwa na huyo mpenzi wake. Kwanza kabisa Mange ameenda kuposti picha ya Zuchu alafu akaandika, nyie mmeona eti King'ang'a kamunfollow dai, alafu akaandika na neno lingine hapo ambalo siwezi kulitaja, alafu akaandika nyambafu. Sasa una unfollow ili iweje wakati unajijua wewe ni King'ang'a na wiki ijayo tu utamfollow tena. Haya jamani, kama unataka kujua kilichofanya Zuchu King'ang'a amunfollow Diamond, njoo kwenye app. Sasa ndio kitu ambacho wamekiandika Mange Kimambi kuhusiana pia na Zuchu kumunfollow Diamond Platnumz. Inawezekana pia moment ambayo anaipitia sasa hivi Zuchu kwa Diamond imekuwa ni ngumu kiasi kwamba mpaka imefikia hatua akaamua kumunfollow. Unajua unapokuwa na mtu kwenye swala zima la mahusiano ya mapenzi, alafu huyo mtu akawa ni mtu ambaye kimsingi akawa ni mtu ambaye pia ana matukio mengi mengi, pia huwa inapunguza vibe na inakata steam pia kuwa naye kwenye mahusiano, na kitendo cha kumunfollow kinatafsiriwa kwamba ni moja kwa moja pia sasa hivi hakuna maelewano. Utakumbuka hata siku ya birthday ya Diamond Platnumz Zuchu hakushiriki kabisa katika swala zima la kumposti Diamond Platnumz, unajua kushiriki kabisa pia katika swala zima la kumposti na hakufanya hivyo, unajua zile. Sasa ni moja kati ya jambo ambalo likaendelea kuthibitisha wazi kwamba Zuchu na Diamond hawana mahusiano mazuri sasa hivi. Sasa hii imekuja kuwafanya pia hata watu na wao wameweza kuzungumza vitu vya kwao tofauti tofauti. Kwa mfano kama Pink, yeye kwenye comment ameandika akitumiwa message moja tu dash dash imeloana. Alafu Mange akaireply akaandika nani amtumie hiyo message, atajitumisha mwenyewe hiyo message, atajitumisha mwenyewe hiyo message. Aka kama pia anauliza. Lakini official Jacqueline yeye ameandika huyu dawa yake ni hivyo hivyo, unambamiza humu humu Instagram, tunacheka wote, kimezidi king'ang'anizi katika wanawake wote aliyotembea nayo Diamond Platnumz, huyu amezidi, hasikii wala haambiriki. Ndio kitu ambacho pia na yeye ameweza kukiandika. Alafu nimeona anaitwa Miriam Odemba, yeye ameandika Rahma modo wangu ndio kila kitu kwa Simba sasa hivi. Alafu pia ameandika modo wangu ndio moto sasa hivi kwa Simba, oh my god, namuonea huruma sana jamani dada, pole yake. Alafu akaandika Rahma ndio habari ya mjini sasa hivi, mke wa Boss Noeli anavyomuita sio siri tena. Umeona zile alafu pia Mange akireply kwamba sasa Miriam, mbona unaleta umbea wa app Instagram jamani? Hivyo afu akacheka. So kuna mdada ambaye anahusishwa kwamba ana date na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Rahma, ambaye huyu mdada ni model of course, pia ni video vixen naweza kusema hivyo, lakini pia ni model ambaye ndo kazi zake. Inasemekana kwamba ndo amemshikilia huyu mbwana sana na amemshikilia sana Diamond, kitendo ambacho pia kimekuja kufanya kwamba Zuchu amesahaulika sasa hivi na amempindua Zuchu kwa namna moja ama nyingine, kutokana pia na haya ambayo pia watu wanayazungumza na hicho ambacho kinaongelewa na watu wa karibu. Utakumbuka pia juzi kati Mange ameposti na kuzungumza kwamba Zuchu kwenye kibao kata alikuwa ni mpole sana, kwa sababu Mondi pia alikuwa amejipatia Mchuchu kama mchuchu kwenye kibao kata hicho hapo ambacho alikuwepo. Sasa moja kati ya jambo ambalo limetokea sasa hivi ni kuhusiana pia na Zuchu yeye kwamba hana tena mamlaka na ndio maana ameamua kumunfollow Diamond, na ndio maana pia Diamond inawezekana matukio yamezidi. Utakumbuka juzi kati hapa hata Aaliyah aliposti kupitia Instagram account yake akaandika yale maneno yaliyomaanisha kwamba kuna mtu atamaliza akiwa single mwishoni mwa mwaka huu hapa. Sasa yale maneno yalikuwa ni maneno ya kejeli na sasa hivi ndio tunaanza kuyapigia mstari kuhusiana pia na vile ambavyo pia tulikuwa tunafahamu na vile ambavyo pia tulikuwa tuna guess kwamba huenda ni kweli pia Zuchu atamaliza mwaka akiwa single. Sasa ndio jambo ambalo pia limeonekana sasa hivi liko wazi baada ya Mange kuweza kuliibua hilo na baada ya yale Aaliyah aliyozungumza kwamba sasa kuna mtu anaenda kuwa single mwishoni kabisa mwa mwaka huu hapa. Sasa haya ndiyo ambayo yamekuja kuibuka sasa hivi. Zuchu Bishosti amepigwa na kitu kizito na ndio maana ameamua kumunfollow Diamond Platnumz na ameamua pia kutemana naye, na kitendo cha kumunfollow inamaanisha kwamba sasa hataki kumuona, hataki kuona pia vitu vyake ambavyo anaviposti na kuviupload huko kwenye mtandao wa Instagram. Lakini pia utakumbuka baada ya Aaliyah na yeye kuweza kuandika yale ambayo aliandika kwamba kuna mtu anakwenda kumaliza mwaka akiwa single, ama mwishoni mwa mwaka huu kuna mtu anakwenda kuwa single na atamaliza mwaka akiwa single. Kumbe ni kweli alikuwa anamsemea Zuchu, ambapo pia Zuchu ndiyo inasemekana kwamba anakwenda kumaliza mwaka akiwa single na mambo mengine kama hizo hapo. So imekuwa pia ni story ambayo kimsingi kabisa imekuja kumnyong'onyeza mwanadada huyu Zuchu ambaye pia sasa hivi ameonekana kuwa ni underdog ambaye hana mchongo tena, ametulia, hana nguvu kabisa pia kubishana wala kubisha kuhusiana pia na hivi vitu ambavyo pia vimetokea na haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea. Moja kati ya jambo ambalo kimsingi kabisa mabibi na mabwana limekuja pia kuendelea ku take over na ni moja kati ya jambo ambalo limemfurahisha sana Mange Kimambi kwa sababu kipindi cha nyuma pia alishushuliwa, na utakumbuka pia kwenye moja kati ya shows ambazo alikuwa anafanya Wasafi Festival, ilikuwa Iringa pale wakati anafanya freestyle na anaimba wimbo wa Mtasubiri, Diamond pia alikuwa ame mention pale Mange Kimambi kwamba alimtaja akiwa stejini kwamba wakina Mange Kimambi mtasubiri sana mimi na Zuchu kuachana. Sasa yalimnyong'onyeza Mange, of course pia alikuwa kimya mpaka watu wakaanza kumkumbusha kwamba da Mange upo kweli, mbona kama upo kimya ueleweke usomeke. Sasa amekuja kuibuka upya na kuyazungumza haya ambayo pia amekuja kuzungumzika na haya ambayo pia amekuja kutokea na mambo mengine kama hizo hapo. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, na hii hapa ni Maji.